Ithoma kũmenye
Njiarwa ciothe
ciao ciothe nacio nĩ ndathime. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩgi.
wĩkaga he Jesu nĩkĩo ĩiyũrĩte wahonirie ngoro yakwa
Naho nĩ njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya.
wa indo ciothe njega. Thank you, Jesus, we love you. Thank you, Jesus, we love you. Help me just to love you better than before. Nisaidie Yesu nikupende kuliko mbele Bwana. Help me to love you more than before, my master. You are so good. Shaka babrira basikataya. Shaka babrira basakataya. Shaka feri sofina kaya. Iza mihida bazuki vina hadina. Amen. Tunaweza kaa chini kwa jina la Yesu. Thank you, Lord. You are the church of Jesus. Wewe ndiye kanisa la Bwana, not his building. You are the church. You are the church. Mwambie congratulations kwa kusimamia Bwana. Salimia watu 500, waambie congratulations. Haujaibisha Bwana, umesimamia Yesu. Wakati Yesu alihitaji sana umsimamie. Simpokee pamoja na vizazi vyenu kwa jina la Bwana. Nasema kila family hapa iwe na mchungaji. Every family must have a pastor. Na sio pastor tu wa mshahara anayetembea na nguvu za Mungu. Kila family hapa ikuwe na millionaire. Every family there must be a millionaire. Every family hapa. Yaani kuwe na mmoja tu imedhibitika huyo Mungu alimtembelea. Bugu za jirani na hapo mwambie, do you hear that now? Do you hear? Na hapa mwambie, do you hear that? Mwambie family yenu na lugha ya mama iwe na millionaire amejulikana mpaka na serikali ya Kenya. Ukiona anakodoa macho achana yeye. Ni vile amekamatwa na shida ya kwao. Mwambie ninakemea mapepo ya village demon. Mwambie I'm dealing with the village demon. Hallelujah. Hey! Sema amen. Praise the name of the living God. Glory to Jesus. We are rising. We are rising to our next level. Ah, nĩndĩraigua mũrurumo. I hear the cloud rolling. And the voice, the cloud is coming. This church will never be the same again. Your life will never be the same. Your life is changing. Ugaimeni. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Pia jina lako niachilie. Nifanikiwe. Nijazwe mafuta ya Bwana. Hallelujah. Unajua Isaya inaonekana ya kwamba it messianic. He talks more like Christ. Isaya huongea sana mambo ya, it's like a New Testament.
Na maunabii ya Isaya ndio imezaa Yesu. Sema amen. Isaya maunabii yake ni maunabii. Na in fact ndiye nabii ambaye alilipa gharama kubwa sana ya kuhudumu. Tunaelewana? Alihubiri watu wakakataa kusikia. Aliambiwaje Wanyoro? Aende fanya namna gani? Miezi mingapi? 3 months. Aliambiwa kwa sababu hawasikii, mtumishi wangu, injili yangu nataka ikuwe rahisi. Uwaambie wakikaa bila mimi ni kama vile huko. Aliambiwa miezi 3. Ahubiri dethi. Mnasikia kuna crusade Uhuru Park, mnagojea mchungaji. Agĩũka arĩ noi. Na ndio kule andiko nasema. Inasema hivyo katika Jeremia Isaya 20. Na baadaye Mungu akamwambia, wewe ni nabii wangu wa maagano. Sasa mtu huyu ameongea uhai. Sema amen. Na unue prophetic word, neno la kiunabii inakuaga past, present and continuous tense. Mimi nitaamini hivi, mimi sitaamini Psalms ile ya naite ya watoto wa Kora. Hiyo ni saburi ya watoto wa Kora, bale ya Kora. Walitesekea jangwani wakasema, sasa miaka ya mwanadamu ilikuwa ni 120, sasa ni 70. Na pale 15 wakasema, kulingana ile miaka umetutesa Bwana. Ni saburi ya watu walikuwa jangwani. Hii ni saburi ya nabii wa Bwana. Gwĩtĩkie no. Tusome pamoja. 1 2 3. Shall an infant from there live but a few days? Hakutakuwa na katoto kakunyonya kukufa. Semeni amen. Sema Bwana Yesu, vifo vya watoto kwa familia yetu sifike hapo kwa jina la Bwana. Endelea. No an old man who has not fulfilled his, for the child shall die. Bible inasema mtu ataishi miaka yake, na inakwambia from the archives of the spirit. Kutoka, unajua wakati nilikuwa napitia mambo mazito, there was a night nilipitia uchungu sana. Unajua nilikuwa na challenge mingi hapa and the pain was too much. Kaigua ta ndakua. Na nikaenda nikasikia sina uchungu, nikasikia nimeenda a beautiful world. There was a lot of, nikiwa ninaingia nikasikia sauti zimejaa kwa kona, kataa kwenda, sema siendi, rudi. Nikasema di sikuji, siendi. It was a swim. Niliswim. Wacha nisikie tena uchungu. So ni kumaanisha you can use your heaven in a respond what you say. Ukisema utakufa, it is gone. Ukisema wewe ni bure, usiende kwa Benny Hinn. Sema amina. Sababu kile umeconfess, nilikuwa nasikia na sauti mingi, kataa kwenda, refuse to go, kataa, sema siendi. Nikasema siendi, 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 siendi. I was like a swimming. Then nikarudi, kaona hey, huko ni ward. Kumbe nikagundua you are equal your conversion. So nataka tukubaliane hapa, tunakataa kukatiwa miaka yetu. Inua mkono, sema Bwana Yesu, roho ya kukata miaka, either ni ugonjwa, na utasema kama ni unajisemea, usinisemee. Sema Bwana Yesu, roho ya kukata miaka, either ni ugonjwa, either ni ajali, ama ni uchawi. Roho ya kukata miaka, either ni uchawi, either ni magonjwa, either ni laana, ama roho za kwetu, kwa jina la Yesu nimenyima mamlaka, nimenyima mamlaka, nitaishi miaka yangu yote. I will live all my life in the name of, in the name of. Inasema na mtoto na mtu akifa na miaka 100, ati watasema kuna kijana anazikwa na hapa chini. Ni Bible. This is the word of God. Na ujue hii neno la Isaya ndilo liko Isaya 7 anasema mwanamke atapata mimba. Nituraiguithania. Na kama hiyo ilitimia, kwa nini isitimie kwangu? Sema amen. Mi nataka nihubiri nikiwa mzee sana. Amen. Hallelujah. Bible inasema kwa kitabu cha Joshua 18, Caleb aliambia Joshua, I was 40 years Now I'm 85. Na vile nilikuwa nasikia, I'm the same. Hata hapa kuna mtu ako na 40 lakini mifupa yake ni ya 72. You refuse. Hebu wenyewe sema mifupa yangu. Ondoa ujinga kwangu. Wewe utanibeba. Mimi sitabeba kijiti. Nitakuwa na afya. Na nimejinenea hivyo. Wale wa mama unaonanga wanatembea wameinama hivi, si kuzeeka, ni njaa. Kohota. Anainama sababu mara inashikana nini? Na mgongo. Kwani Jojo amekufa na miaka mingapi? Jojo amekufa na miaka ngapi? Eh? Si amekufa na 100? Na Jojo alioa akiwa na 50. Jojo si wa imani. Na alisema nitakaa bado miaka yangu. Sasa wale mtoto walizaa ako zaidi ya miaka 50. Ndio tiro kijana yose alioa na 50. Na amekufa akiwa anakaa chini. Eh? Wewe umejua mzee baba wa imani hapa Kenya, mzee Jokayo amekufa akikaribia 100 na aliokoka 1958. Amehubiri miaka yote na hajainama. Na anaendesha Subaru kutoka Nairobi mpaka Kisii. Neno la Mungu ndilo linafuata maisha yako. Leo tunakataa kukatiwa miaka. Na utatimiza. Mzee ameacha injili Kenya, ameacha injili Uganda, sio Kenya tu. Na hakuokoka akiwa mtu mzuri, alikuwa ameokoka akiwa kijana amevunjika moyo, kijana anavuta bangi, kijana mlevi, amegojeka TB, ako kwa hospitali Mombasa. Mzee amekuja kuhubiri, T.L. Osborn amekuja kuhubiri Mombasa, alikuwa anahubiri hapo 1954, 1955, 56, 57, 58. Madaktari wazungu akasema bado kijana akufia hapa hospitali, tukamtupe kwa crusade huko, akakufia huko. Alipoenda kwa crusade akapona. Sema amen. Ile Kisii ilikuwa imemkataa, alirudi hapo. Baadaye akakataa injili, akasunguka Kenya, ameenda Uganda. Hii kanisa mnaona inaitwa Deliverance. Ndio kanisa lilianziwa na mzee na liko karibu dunia mzima. Lazima nitimize. Sema amen. Miaka yangu, Jigoge sema lazima nitimize miaka yangu yote na nifanye kazi ile nilizaliwa kufanya. Mitume wanauliza, nani ataamini neno letu? Believe the word of God. Sema amen. Enda hapo. Na ikasema mwenye dhambi akiishi miaka 100 atakuwa mtu amelaaniwa miaka yote. Kuna kutoka miba kwa hii kanisa. Ukiwa karibu na mama mwambie kwenu roho ya kuhafia miba. Si yeye ni kwao, mwambie we roho ya kuhafia miba. Sema amen. Na wale mama mko hapa kutoka 50 kurudi na chini mumeolewa, mzae. Inasemekana mama amebeba mayai 500. Wale watoto wanavaa kuzaa watembee na miguu. 500. Ndugiciare na wale wanuithi tonana. 480. 492 wakufe tu. Listen here. Listen here. Heaven is responding to what you confess. Hell has no authority over your life. Hata shetani hugojea maneno. Ufunuo 12:10 nasema namna gani? Walishinda kwa ushuhuda wa vinywa vyao na damu. Unaweza kuwa na washirika, sio shida kubwa wako nayo, ni confession yao. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Shida hata si mhubiri. Shida ni hiyo kinywa yangu. Wacha niseme yako yangu. What you confess ndio inagojewa in the spiritual realm. Psalms 118 verse 17. Daudi ako kwa shimo na Sauli amelala kwa mlango na ako na panga, anasema nikimpata nitamkatakata. Naye Daudi akiwa ndani anasema I will not die. Sasa umeanza kuconfess hapa. Jana tulikuwa tunaongea na my wife kuhusu watu wa kwetu Murang'a wako na lugha. Hii nimefikisha miaka ya kurudi nyumbani. Unajua ukifika miaka 50, hii ni miaka ya kurudi Gishagi. Nikamuuliza hii lugha imetoka mni? Akaniambia hapana, imekuwa hivyo hata kwa mababa za hao. Hiyo ndio wakati wa ana hata niko na marafiki kadhaa.
Nione kinyetia miaka pastor ya ucoka. Hapa Murang'a. Hii Murang'a iko na mambo. Badala mtu aniambie nimuombee, ananiambia amefikisha miaka ya kufanya nini? Sasa niambie mtu wa miaka 50 akienda akae miaka ingine 40 gicagi. Eh? Na amekaa Nairobi hiyo miaka yote hata hajaje? Sema hata haja. Unaenda ukaa nyumba ya yero ya mama yako. Ero. Kuna hiyo tabia kwetu Murang'a, nyumba zinajengagwa za ero. Chama ni kwenu hujui hiyo. Nyumba inaendanga hivi na kuna ile ya pale na kitchen iko pale. Sasa hapa ni sitting, kuna bedroom, kuna bedroom na kuna ero. Ero. Hiyo ni lugha ya kwetu. Abe inako tunabomoa nyumba za ero hapa. Na kwanza ni ya matope anyway. Ate mumejikakamua, mumeichafua na mavi ya ng'ombe na jifu. Maima ng'ombe. Ndio natuligia na jikaraga ero. Wapi? Andiko nasema na mnasoma hapo na nini najisomea na mimi. 1 2 3. Nani anasema they? 1 2 3 ni declaration. I shall build her. Inasema house ya Karaja. Tutigagiane. Inasema house ama houses. I shall build and live in. I shall plant vineyard and eat their. Prophesy to yourself in the name of Jesus. Sema nitajenga nyumba Nairobi na Gishagi. Kwanza hiyo Murang'a, hiyo Murang'a, hiyo Murang'a, Murang'a. Pray, pray, declare. Tangaza nitaenda Kakamega, nitaenda Kisii. Wapendwa, hata wachai wasikufe, watachungulia ikijengwa. Wataona. Pray, pray, declare. I shall build houses and I shall be living in them. Nitakuwa na shamba. Shamba hapa ni biashara. Shamba hapa ni biashara. Shamba hapa ni biashara. Mtu wa Nairobi jitangazie, nitakuwa na biashara. Uga amen. Sema amen. Mimi nataka niombee wapendwa wa hii kanisa. I know you are sons and daughters. Mume qualify to me. In fact, nyinyi nikiwaombea niko na authority juu yenu. Bereni maybe nilikuwa 50-50, but for now ni kwemiria because I believe in you. Sema amen. Leo tunafanya declaration. Mungu amesema nitakufanya kisiage, utakula miri wagire kuria thina wa kwanyu. Ukianzia na pamoja ile shida kubwa unakuja ukimaliza, unaanzia na zile dogo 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 dogo, watoto kutokusoma kwanza, hao wanamalizana na wao, una make sure mpaka watoto wa sister yako wanaenda shule, ni kuria mathina maũrimũ, kukula mashida ya ujinga. Kutoka hapo unakula shida ya kukosa kwa kulala. Unajua juzi tulimeenda Ukambani na baba Mwangi mpaka tukasema gai watu wa Murang'a. Sisi tulikuwa na wewe. Kule watu wamejenga manyumba. Ulikuwa kwa mahuku kwa? Uliona nyumba ama huko na manyumba Ukambani? Mpaka Giri akaniambia. Na hii ndio wanatuambiaga Ukambani kuko na shida. Na kwetu Murang'a ukipandisha na mawe mbili ya darugo unapata mama munono analala uchi akizunguka mahiga edithi. Na ni nyumba ya mawe mbili. Na hakuna story zingine Murang'a amiambatĩtie na maya. Ya Ngai maya Ngai araka na box. Na ukienda hapo wamejenga nyumba mzuri jameni. Sema amen. Sema amina. Unakula shida ya kukosa kwa kulala. Injili bila ushuhuda si injili. Sema amen. Hallelujah. Hii shida gani nyingine tunakula kutoka hapo? Kutoka hapo shida nyingine iko karibu ya aibu. Ha? Abe inako tunaweka gate. Ukijua kwenu mumerabwa na shida ni kama hamuna gate. Uraigua runa hauja. Hey, Wamwangi. Namuuliza hapo nje. Wasikia hodi? Kama kwenu nasikiaga hodi mutiri hali ya muri. Biblia inasema hata kwa Mungu kuko na gate. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifa.
I shall enter his gate with thank and his courts with praise. We kwa nini kwa makinyaga du? Sisi kwetu na unajua hapo. Mama mwingine ni mama munono, sitamtaja hapa maana ni kazini yako. Ni mchana hadharani, amefika tu amesimama nyumba ya nyumba. Anasikiza kile wanaongea. Kiwa miajira, ni hahingwo haria, nimuuliza nini, ni wang'ania, anakujaga kutusikiza akirukia pale. Ambia jirani yako namba 3 ende nimweke geti kwenu. Na kuna swali mtu anavaa akikuja kwenu nauliza, kwegui zimefungwa? Sema amen. Wacha tumalize na hii tutoe pesa. They shall build, they shall not build and another. Hata wale wa mama mumeolewa, hautateseka na bwana yako. Ate wakati atatajirika, ding'ori nyingine irarage hapo. Sema rushwa. Sema rushwa. Sema fire. Imagine wanyoro riu utongete. Ati sasa unarabwa kipara. Ati sasa Moi naona unatoa kipara ukiwa na Range Rover. Ati sasa Karo anasema ile kilikuwaga kibwana kiangu. Sema rushwa. Na ni pande zote. Hata bibi ukitajirika hakuna kwenda kuolewa kwingine. Tunakataa kwa jina la Yesu. Ndakendigire ndagithina. Ah, rushwa. They shall not plant and another, for the days of three so shall be the days of my, and my elect shall long enjoy the work of the year. Hii hata ukikosa mambo mengine wiki hii, huwezi amuka kesho ujobe na chapter 20. Huwezi anzia 65, Isaiah 65 from verse 20. Huwezi amuka useme hivi na unaambia Mungu, mimi na watoto wangu tutafurahia kazi ya mikono yetu. Na tukatae watoto kusoma kuradarada miaka 10. Wewe kaenda enda 23 tumalize na hiyo. Nani hii ni declaration. Turudi hapo nyuma. Nasikia kuna mtu anasema hatuja declare, anza kutangaza. Mimi sitajenga mtu mwingine akae ndani. Na ngoja kidogo. Ngoja kidogo, hata si lazima ikuwe hivyo nimesema mbele. Hii ruwe ulikuwa na plot 5, 6, 8. Zote zinaenda na watu. We mwenyewe unaanza kukoboa, iko hapa. Ulikuwa na plot rekobo, na tunataka tukatae msemo ya wachawi wa Kikuyu. Ate wakomborithagia ni ekaga atia? Ambia jirani yako hiyo ni ya kwenu si ya kwetu. Ya pili niliwaambia hapa zamani kabla Bwana anipromote. Sasa niko na utukufu, I have another glory. I'm in another level. Hallelujah. In the spiritual realm niko na rank nyingine. Hallelujah. Before graduation niliwaambia kuna msemo tunakataa. Ati alia wapi? Mkoja wapi? Uliza jirani yako unafanyaga nini hapa chini? Muli nikiweka gathi. Muulize hao ni unafanyaga nini? Nini unafanyaga hapa? Kama wewe si mchawi. Sema rushwa. Sema rushwa. Sema yoyote. Anayengojea pale chini atagojea, atagojea, atachoka. Maana hata sio kupanda tu, ninapanda, ninavuka. Sema ninavuka. Sema kama nilipandia hapa nitavuka kama Maina Wanjigi. Huyo ndiye mwanaume peke yake Kenya. Akiingia hii nyumba anatokezea nyumba ingine na huku mbele. Na ni mundu ina nyama na ni wa Murang'a. Murang'a ndio kunatokaga watu wa. Unajua kwa nini nakuwaga na hasira? Ni ukue na hasira na kwenu. Ambia jirani yako kuwa na hasira na kwenu. Kuwa na hasira na kwenu. If you can honor your husband, you can also honor the leaders in the church. Tuthome haha. Hii nataka tumalize nayo kama tusoma kama tumesimama. Simama miguu yako. Hii tutadeclare rugama wangari. Hata mimi wacha nikuje mbele kidogo. Ngai no aranjika wega. Ninaamini before tumalize mwezi nitakuwa na rukaruka. Ningokoroge kaka Ruka. Sema amen. Hii nataka, unajua mimi napenda Yesu jameni. Kama huna habari, pastor anapenda Yesu. Sema amen. Na kupenda Mungu ni kumuibia. Ibia Bwana, ibia, ibia, ibia. Unajua kwa nini watu hawaibi? Sababu ndani yako na attitude. Na ako na mahasi. Sifa haitokagi kwa nje, natokaga unasikia kuoiwa. Haleluya. Mwathani arokumio. Akumio Yesu. Na nilikwambia ukishindwa na imani, chukua imani ya Wakorintho. Amen. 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 Kama hii imani nyingine ya kiroho imekushinda, chukua ya amen. Amen. Hiyo inakuaga amen. Amen. Sema amen. Hii ndio ninasikia roho akiniingia. This is about our families. Na mkienda get together hata kesho, pray with your children. Enda unenee watoto wako hii. Inasema they shall not labor in short, hawatafanya kazi ya bure. Sema kazi ya bure. Mimi hata mimi mchungaji Pastor Kenyatta, I refuse to labor in vain. Na niliambia Wangari, mimi ni maombi yangu, I will not labor in, na hautapitia mikono yangu uishe. Hata ukitoroka ukule utaenda ufanikiwe. Maana you are my, niwe ni kazi ya mikono ya hii neema. Tukutane kwa petroli useme nijaziwe. Kuna I refuse it in the name of Jesus. Hata kama umehama church, continue receiving blessing. Uga ameni. Ni ndarega shirika kwa kuparara. Sema amen. I refuse it. Unajua Nairobi nimejaa mapasta si wanawaraana. Ukienda upare, uparare, uishe. Ona wathama kanitha uritongaga tukagomana wina milioni. Ĩno mũndũ naona hata naona nitumia, naona simu imelia. Kiri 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 kiri. 70,000. Hata kama sikuwa na haleluya inatoka yenyewe. Inatoka. Inatoka. Acha nikwambie inatoka. Sema amen. Wewe unasikia nitasikiaje nikidedicate hiyo nyumba yako? Sema Bwana Yesu, sitafanya kazi ya bure. Kazi ya bure ni kama kale kadege kanachotaga kana kuraga chura, kanaitangwa nini? Karogi nguno. Huwa kanachukua chura kanasema nitaikula baadaye, kanaiweka wapi? Ikauke. Chura inafanya nini? Kanaishika 5 ndio kanashika ya mwisho kakule kaenda nyumbani. Hata hiyo kameweka inafanya nini? Juzi nimeona haina kuna kamunyama kanakuraga samaki, kameingia kwa maji kamechomoka na samaki. Haina imekanyang'anya hiyo samaki. Haina imechukua samaki imekimbia kuficha kwa mto. Wengine hiyo ndio maisha mnaishi. Mimi mnamuona hapa, nimekataa kufanya kazi ya bure. Sijui kama ni Sunday tuliomba hapa. Hii mambo ya mlango ya banki nikwambia tumefanya na tumekataa na ati mlango ikifunguliwa ni kitu ya kufanya nini? So inasema labor in vain. Number 2B inasema no bring forth the children. Yaani kazi ni bure na watoto wale wote mnazaa. Mnazaa watoto wa kuleta nini? Hii nafikiria as a family. As we continue pray for families, hii lazima tutaicancel katika jina la Yesu. Unasema mambo mawili, sitafanya kazi ya bure. Sema nimekataa kazi ya Karogi Nguno. Na watoto wa familia yetu including me, we are not born for trouble. No nginya urege. Mimi naambia Mungu, my children are not born for trouble. Yaani watoto, yani wa boma hiyo ndio wamesubua family mpaka mama anakufa mapema.